Nyota wa muziki wa kizazi kipya msanii Jay Melody ameonyesha kukerwa na tabia ya baadhi ya wasanii wenzake ambao hutaka kukaa mtukati kwenye biashara ya msanii mwenzake, yani kama ndo anakuwa meneja baada ya kutoa dili la kazi kwa huyo msanii mwenzake. Staa huyo anayetamba na wimbo wa Sugar ameitaja tabia hiyo kuwa ni tabia ya kishamba na anaikemea vikali. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram kwenye upande wa Insta story, Jay Melody ameandika kama ifuatavyo: Ebana, kuna hii tabia ya baadhi ya wasanii mbaya sana. Yaani msanii na kupigia msanii mwenzie, mzee kuna show wanakuhitaji labda Kigoma, na we unamwambia sawa kaka, wape mawasiliano yangu nionge nao. Kaka mkubwa, unaanza kujiacha, anaanza kukuambia kwani we unafanya show shingapi niongee nao? Hapo ndo kuna tatizo. Sasa uongee nao, wewe umekuwa meneja wangu au umekuwa nani? Tufanyeni kazi bana, hiyo tabia ni ya kishamba. Kwa tafasiri nyingine ni kwamba yani msanii anampigia simu msanii mwenzake anamwambia yo, kuna sehemu wanakuhitaji. Msanii anakubali anamwambia okay fine, haina noma, wapi mawasiliano yangu ni wasiliane nao. Baadaye yule yule msanii ambaye kampigia simu msanii mwenzake anakuja kumwambia kwamba ebana, niambie wewe show unafanyaga kwa shilingi ngapi ili niongee nao. Yaani anasimama mtukati means kwamba lazima kuna mazingira pale anayatengeneza kwamba fungu likitoka kule yeye pia limfikie, naye kuna asilimia azikate ndipo likufikie wewe. So hii ni tabia ambayo Jay Melody amefunguka na kusema kwamba ni tabia ya kishamba na ni tabia ambayo sio nzuri sana msanii kuwa katikati ya dili la mwenzako ingawaje wewe sio meneja na hamuhusiani katika swala lolote la kibiashara. Maoni na comment yako iko vipi kwa hiki ambacho amekizungumza na kukiandika Jay Melody kwenye kurasa wake rasmi wa Instagram kwenye upande wa Insta story? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.